Cha kandanda mkoa wa Mtwara kimewaomba wadau wa soka, wafanyabiashara pamoja na viongozi wa serikali kuisaidia klabu ya Ndanda kupata fedha zitakazowezesha kukamilisha mzunguko wa ligi kuu pamoja na mechi za kombe la shirikisho. Adam Malima kutoka Mtwara anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Mtwarefa Asmani Kambi amesema kuwa klabu ya Ndanda imewasilisha bajeti yake ya mechi nne zinazotakiwa kucheza ambazo zinagharimu kiasi cha shilingi milioni 47.
Sasa katika milioni 47 nadhani humu ndani hawakujumuisha mshahara, lakini bahati nzuri jana walikuja viongozi wa Ndanda wangu, tukaongea, tukaangalia uwezekano wa kukopa hela ya mshahara ya mwezi wa tatu, na leo tumeahidiwa, kuna mtu katuahidi kwamba atatukopesha hizo hela, na bahati nzuri bado kuna mgao kidogo wa mdhamini. Baada ya kulipwa hapo tutalipa lile deni. Kwa hiyo ile mshahara wa mwezi wa tatu nadhani tutaupata siku ya leo, ili waongezee motisha wachezaji waweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mshahara huu wa mwezi wa tatu utapatikana, lakini hizi milioni 47 ndo hatuna hata senti 5 kutoka sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitoe wito kwa wafanyabiashara, viongozi, kama narudia tena, wa kisiasa, viongozi wa vyama watusaidie hapa kwenye milioni 47 ili tuwawezeshe wenzetu waweze kwenda kule kushiriki vizuri.
Klabu ya Ndanda mpaka sasa imetumia zaidi ya shilingi milioni 400 huku mapato yake yakiwa ni shilingi milioni 377, wadhamini wakiwa wametoa shilingi milioni 240, hali ambayo inafanya klabu hiyo kujiendesha kwa hasara.
Sisi klabu ya Ndanda mpaka sasa katika vyanzo vyetu mbalimbali vya mapato tumepata shilingi milioni 377,246,506. Kwa jumla na matumizi yetu namna tulivyotumia karibu inafikia milioni 400. Kuna milioni 34, karibu zaidi ya milioni 34 tumezikopa kwa watu mbalimbali kama hivyo kugharamia mambo mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi sisi mapato yetu labda mpaka sasa hivi tunasema ni shilingi milioni 377,246,000, na bado tunayo madeni mengi.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.